Promover TV, a home of testimonies.
Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo, mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo. Karibu sana kwenye kipindi cha Wito Wangu. Hiki ni kipindi ambacho huwa kinakuletea watumishi mbalimbali wa Mungu. Tunakutana nao hapa kwa ajili ya kuweza kusikia historia za wito wao, vile ambavyo Mungu amewaita katika utumishi, historia kwa ujumla, walianzaje mpaka kuingia katika huduma na kitu gani walikutana nacho na mambo mengine mengi. Hivyo ndivyo ambavyo huwa tunafanya kwenye Wito Wangu. Kwa niaba ya kwake Pasco Kadushi ambaye ndio kiongozi wa kipindi hiki, leo ni zamu yangu hapa. Leo mimi ndio mwalimu wa zamu kwenye kipindi hiki kizuri kabisa cha Wito Wangu, na mimi ni Jacktan Msafiri, lakini yule ambaye yuko nyuma ya kamera hapo anaitwa David Robert. Na kwa bahati nzuri kabisa leo tuko na mgeni maalumu, mgeni mzuri kabisa kutoka nchini Kenya, na tuko tayari kusikia kuhusiana na wito wake na yale ambayo ameweza kuyapitia kwa ujumla kabisa. Karibu sana mtumishi wa Mungu,
Asante sana, nashukuru Jacktan Kamili.
ubarikiwe sana.
Amen.
Tunafurahi sana kuwa nawe leo kwenye kipindi chetu cha Wito, lakini pia kuwa nawe Tanzania na hasa kwenye ofisi zetu za Promover hapa.
Asante, asante, kweli kabisa.
Mara ngapi unakuwa Tanzania?
Ni mara yangu ya kwanza kukanyanga katika nchi ya Tanzania. Sijawahi kuja upande huu, lakini nimebarikiwa sana kuingia katika nchi nzuri kama hii na nikakaribishwa vizuri, na ni nchi mzuri ambayo wakati mwingi nimetamani kuingia kwa sababu ya nyimbo zile zinatoka huku za Mungu. Nyimbo nyingi nimejulia, nyimbo zangu za kwanza wakati Mungu alikuwa ananiita zilikuwa za kutoka kwa kwaya nyingi sana za kutoka hapa Tanzania. Ndivyo.
Sawa, basi karibu sana na tunafurahi kuwa nawe kwenye kipindi hiki.
Asante sana.
Hebu jitambulishe majina yako kabla hatujaendelea.
Ndivyo. Kwa majina yangu naitwa Bishop Koome Ndegwa, ndivyo najulikana hata kule kwa mitandao, na ninahudumu na kanisa la Products of Grace pale Nairobi, hapo afya, opposite Afya Center, kwa hiyo nyumba ambayo inaitwa Magomano House. Hapo ndipo kanisa letu lipo, na ninashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Najua tutaenda kubarikiwa tukisikiliza kule Mungu amenitoa na kule Mungu ameweza kunifikisha.
Amina. Amina, amina.
Amen.
Sawa. Bishop tuko naye leo kutoka Kenya, atatueleza kwa undani kuhusu wito wake na mengi zaidi. Kuna jambo moja hapa amenigusia na nimefurahi utakuja kulisikia kwenye kipindi hiki. Yeye ni mmoja kati ya watumishi ambao wanahubiri katika ile injili ya utakatifu wa nje na ndani, na ni adimu sana kwa hawa watumishi kwa nchi ya Kenya na hasa katika lile jiji la Nairobi.
Ndio.
Lakini kwa bahati nzuri sana nikwambie kwamba wewe ambaye unafuatilia ukiwa pale Nairobi, mtumishi wa Mungu amekuja hapo na tayari amefungua huduma hapo, na huduma hiyo ni ile ambayo inafuata ile injili ya utakatifu. Kwa hiyo ni taarifa njema, atatueleza kuhusiana na ufunguzi huo na ilikuwaje na anapatikana wapi kwa ujumla, huduma, ratiba, utafahamu yote hayo. Lakini hiyo ni taarifa nzuri kwa wewe ambaye umekuwa ukiuliza sana, nawezaje nikapata kanisa ambalo linafuata injili ya utakatifu wa nje na ndani na hubiri kuhusu toba, kurudi kwa Yesu na kujiandaa kwa ajili ya kunyakuliwa. Basi mmoja kati hawa wachungaji leo tuko naye kwenye kipindi kizuri kabisa cha Wito Wangu. Kumbuka pia hiki ni kipindi ambacho kinaalika watumishi wote wa Mungu. Wewe kama ni mchungaji na unatamani tuweze kusikia historia yako, uwe ni mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, mtume, nabii, unahitaji tufahamu kuhusiana na wito wako, vile ambavyo Mungu amekuita. Karibu sana, hebu tutafute, tupigie simu, nafasi ipo na hakuna gharama kabisa. Wewe tutafute tu na utuambie, na mimi nataka niweze kuonekana Promover TV, nieleze kuhusu wito wangu. Nafasi iko bure kabisa. Kati ya vipindi ambavyo ni vya free na kwa ajili ya watumishi wote wa Mungu bila ubaguzi ni hiki kipindi. Kwa hiyo karibu sana, kama una wito wako Njoo kwenye kipindi hiki, natumia nambari zetu za simu ambazo tumekuwa tukizitaja hapo. Tupigie simu kama uko mbali, tuandikie katika WhatsApp. Namba ni kujumlisha 255 766 294335. Namba nyingine ni kujumlisha 255 784 074 462. Hizo ndo namba za simu ambazo ukizitumia tutakupatia nafasi kwenye kipindi chetu hiki cha wito, lakini pia kwenye vipindi vingine kama vile ushuhuda na pia kutoka ibadani na vipindi vingine ambavyo unaviona kupitia hapa Promover TV. Haya, karibu sasa tuweze kuanza kipindi chetu na mtumishi wa Mungu atueleze kwa undani kuhusu wito wake. Karibu.
Promover TV, a home of testimonies.
Wito wangu ni jukwaa la watumishi wa Mungu wakielezea vile ambavyo waliitwa kwenye kazi ya Mungu. Wachungaji
Sasa imagine unaendesha gari ya abiria, alafu unasikia sasa ni wakati wako wa kusimama.
Kwa maana ulikuwa ni dereva wa mabasi.
Ya, nilikuwa dereva. Nikawa nasikia yani ile hapo na abiria, alafu unasikia sauti unawatoa Muleba unakuja Geita.
Hapo umepakiza abiria. Unawatoa Muleba.
Sasa unashangaa kwamba unaanza kusikia sauti wakati unaendesha gari kwamba sasa ni wakati wa kusimama kunitumikia.
Siku moja nikaona maono sasa haya ni maono. Nikaona mwanga mrefu sana, mwanga mkubwa sana umetoka juu mbinguni. Usijue kwenye usingizi, mbinguni. Umeenda mwanga mrefu kabisa.
Ile inaenda alfajiri ile, nataka unitumikie. Alikuwa ni Mungu ananiita, nataka unitumikie. Nilipoamka kwenye usingizi nikaanza kuwaza sana, hii sauti imetoka wapi? Nimelala peke yangu, hakuwepo na mtu. Nataka unitumikie, nataka unitumikie. Karibu mara ngapi? Mara tatu.
Sauti niliyoisikia mimi, anaona mara nyingi ya kujifunua kwa mtu, lakini mimi alisema tu kwa sauti ya kawaida tu, alafu nikasikia amani ndani ya moyo wangu kwamba ni Mungu anazungumza na mimi.
ni kila siku ya Jumatano na Jumamosi kupitia chaneli yako ya Promover TV. Wito wangu, hili ni jukwaa la watumishi wa Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo uliye Mungu mwenye nguvu na uwezo, Baba, tunashukuru kwa wema wako. Tunashukuru Bwana kwa ajili ya damu na msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana, tunashukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu na Mungu wa neema, ni asante kwa sababu ya kutujalia kuwa mahali hapa Bwana katika hichi kipindi Bwana cha wito, na kwa hii Bwana televisheni ya Promover TV. Mungu Baba, tunashukuru kwa ajili ya directors wote Bwana. Asante Mungu kwa staff wote Bwana wanaohusika katika haya maandalizi yote na acha hata hichi kipindi Mungu Baba wetu, tunakaribisha Roho wako Mtakatifu hawe nasi Bwana tunapoanza, kwa kuwa maandiko inasema Bwana, mahali wawili watatu walipo Bwana, kwa ajili ya jina lako utakuwa kati yao Bwana. Na Mungu wa neema, mahali hapa tulipo tuko zaidi ya wawili Bwana, tuko zaidi ya watatu Mungu, tunaomba uwe nasi na utupe neema na kibali ya kunena neno lako Bwana, na hata ushuhuda wa maisha yetu Bwana, jinsi ambavyo umetutendea, kwa kuwa maandiko inasema Bwana katika kitabu cha Ufunuo 12 Bwana mstari wa 12 ya kwamba Bwana walimshinda yule joka wa zamani Baba kwa nguvu za damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wa vinywa vyao Bwana. Mungu wa neema, tunakaribisha uwepo wako mahali hapa, na naomba Bwana kila chombo ambacho kinahusika mahali hapa Bwana ukaendelea kukitakaza, kukinawirisha, kukiendeleza, ili Bwana kikawe chombo cha kubeba habari njema ya Bwana, ya ufalme wa mbinguni na kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu, tunaomba na kuamini. Amen.
Amina, amina. Naam, baada ya maombi hayo moja kwa moja tuko tayari kwa ajili ya kusikia sasa. Tunatamani tuweze kusikia historia ya huduma yako, ushuhuda wako kwa ujumla, na mpaka kwenye wito wako uliitwa vipi. Tunatamani tuweze kusikia hilo. Lakini pia kabla hatujasonga mbele zaidi, mtumishi wa Mungu, Umetudokeza kwamba tayari kuna huduma imeanza pale Nairobi, Kenya.
Ndio. Ndivyo. Yes.
Ni wapi hasa ambapo huduma hiyo inapatikana?
Huduma imeanza kwa vikubwa sana na iko na nguvu sana na watu wengi sana wamehusika pale kutoka nchi karibu zote, kwa sababu niko na page pale Facebook ambayo imekuwa ikihubiri injili ya kweli na watu wengi sana wamekuwa hapo, ndio wengi sana walipata kunijua na wakawa na ile amu na kiu.
Peji inaitwaje?
Inaitwa page yangu pale Facebook. Nimeona kuna watu wamefungua na majina yangu zingine, lakini yangu inaitwa Bishop Koome Ndegwa na iko na followers ama wale wafuasi 22,000. Kwa hivyo ukiona hizo zingine usihusike na zile zingine. Ukienda pale Facebook utaona mambo Mungu anafanya ya ajabu, uponyaji wa bure bila malipo kutoka nchi tofauti tofauti. Tumekuwa tukipata ushuhuda na pia deliverance ama ukombozi ambao Mungu amekuwa akifanya pale, na injili nimekuwa nikihubiri pale ya kweli ama ya utakatifu na toba na kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo kanisa pale ndio ilianza kuzaliwa. Hii iko Nairobi, pale Afya Center, Nairobi Center, katikati ya Nairobi kuna jumba ambalo linajulikana pale sana linaitwa Afya Center. Opposite kuna nyumba moja hapo utaona imeandikwa Magomano House ama Magomano Hoteli. Ukiingia pale uingie room ghorofa ya 4. Tuko pale ghorofa ya 4, room ama hall 6, hall 6. Hapo ndio mahali tuko. Yes, na kanisa inaitwa Products of Grace Church.
Okay, sawa sawa.
Amen.
Kwa hiyo tayari mmeshaanza huduma
Kanisa imeanza pale tayari, na hii sani ndio sasa tunaiweka open kwa kila watu.
na muda gani? Yani ndio utakuwa ni uzinduzi ama au mmeshaanza tayari?
Usinduzi no, tuna ishaanza tayari, lakini sasa hii Jumapili ndio tumeiweka open kwa watu. Ilikuwa ushirika.
Jumapili ya tarehe ngapi, mwezi gani, mwaka gani?
Ni Jumapili inayokuja tarehe 29 mwezi huu wa 9 mwaka huu wa 2024. Ndivyo,
Itakuwa ni ufunguzi pale kwa ajili ya watu wote.
kwa ajili ya watu wote.
Aha, kwa hiyo hata wale followers wa kwenye Facebook page kule wanayo taarifa hii.
Ndivyo wale wako pale wana hii taarifa, na hata wale hawajaweza kufahamishwa ama hawajafikiwa na huu ujumbe, ni maombi yangu ya kwamba kupitia Promover TV mkapate kuja na tukaweze kushirikiana pamoja. Nitakuwa hiyo siku nakutana na one by one on one, mtu mmoja kwa mwingine, na nikikuombea binafsi bila malipo kabisa. Hakuna kitu tunachanji pale, kwa sababu hatuwezi tukanunua wala kuuza damu ya Yesu Kristo.
Kwa hiyo maombi ni free.
Maombi ni free, deliverance ni free, na ni deliverance ambayo haina vituko.
Okay.
Ninajua most of the people wamezoea vituko.
Vituko kwa maana gani?
Vituko kwa maana kwamba na Mungu nashukuru amenisaidia wakati nimeingia hapa. Hii TV imepakwa sana. Mimi inakuanga ngumu kuongea Kiswahili. Hata hiyo ni ushuhuda, lakini kupitia hii TV ama mahali nipo hapa nimesikia kuna uwepo wa Mungu, maana nimeweza kuongea Kiswahili mzuri kabisa na nikasikia sijichanganyi.
Okay.
Kwa hivyo nikimaanisha
Vituko.
vituko na maanisha sarakasi. Sarakasi ambayo imekuwa pale, unakuta watu wanatolewa manguo, wengine wanapakwa mafuta, wengine wanapikwa makofi, wengine wanafanyiwa mambo ambavyo ni aibu.
Sorry.
Kwa hivyo nikisema ile sarakazi na ile vituko namaanisha sarakazi ambavyo siku hizi watu wanahofu hata ya kuenda kanisa.
Kweli.
Hata serikali aswa ile ya kwetu pale Kenya wamefika mahali wanataka kuregulate kanisa. Si kana kwamba wako na shida na kanisa ama wako na shida na neno la Mungu, lakini ni sisi wahubiri, sisi wachungaji, sisi maaskofu tumeonyesha umuhimu wa serikali, ikaona kama hao watu hawa ndio nuru ya ulimwengu. Na kama vile unavyojua mtumishi wa Mungu, Biblia inasema jicho ndilo nuru ya mwili, na kama lile jicho litakuwa na giza, mwili mzima utakuwa na giza. Kwa maneno mengine ni kwamba kanisa ndio nuru ya ulimwengu, na kama ili kanisa limekuwa giza, halielekezi tena ulimwengu kwa njia za Mungu ama njia za haki. Sasa serikali ikaona ni vizuri, ingawa naomba isifanyike, Maana sisi tutasimama na Mungu atatusaidia kupigania huu ukweli na jina la Mungu. Serikali ikaona ni vyema isimame kusimamisha zile vituko na sarakazi ambazo zimekuwa zikiendelea pale, ambazo ni za aibu hata kuzitaja.
Yeah.
Amen.
Ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo wewe pia hivi visaidizi, masuala ya mafuta, maji na vitu gani, chumvi, vitambaa na vitu ambavyo vimekuwa ni ibada sasa katika baadhi ya watumishi wengi wanaokuja kanisani pia wanaweza wakavipata hivi vitu.
Yes. Wanaokuja pale Products of Grace Church, ile kitu wanapata pale ya kwanza ni neno la Mungu ambalo limeandikwa katika kitabu chake takatifu ambalo ni Biblia. Kama kuna njia yoyote ya kitu inaitwa moja tu mafuta, iko na njia ambayo imeelezewa pale kwa Biblia vile ambavyo inapaswa kutumiwa yale mafuta. Lakini kwa kununua mafuta, kwa kununua chumvi, vitambaa nini, kwetu ama pale Mungu ametupatia, maana ni kwa watu wote, si kwetu. Hauwezi ukapata vitu vya namna hiyo ati unanunua hii ndio upate uponyaji, henda naye upate kubarikiwa, henda na hiyo. Hakuna, hamna vitu kama hivyo kabisa. Ile kitu unapata pale ni maelekezi mazuri. Actually mimi nimefanya kitu inaitwa counseling, guiding and counseling. Pia nafanya counseling kwa TV zingine sitaweza kutaja pale kwetu. Naelekeza watu pia kwa vile ambavyo wanaweza kukaa kwa njia za kiungu manyumbani pasipo kutumia vile vitu. Kwa nini nasema hivyo, mtumishi wa Mungu? Damu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alimwaga pale msalabani Calvary, hiko na nguvu na uwezo wote ule unaweza kutakikana, uwezo unaweza kutingiza dunia mzima, uwezo unaweza kuondoa magonjwa ya kila aina pasipo kutumia hata maji yoyote ama mafuta. Kwa hivyo pale hakuna vitu kama hivyo, mtumishi wa Mungu Jacktan ama Promover, watazamaji wetu wa Promover TV, pale kile unakuta ni neno la Mungu, maombi ya njia inayofaa.
Naam. Okay.
Hakuna kushikashika watu vile ambavyo tumekuwa tukiona kwa vyombo vya habari. Unakuta mchungaji mpaka kwa kukosea hata Mungu heshima anaguza mpaka sehemu za mwili za opposite gender zile ambazo hata haziruhusiwi kushika kwa nia ya kumwombea. Neno lina nguvu, unaweza kulinena na lifikie yule mtu na liweze kumponya.
Okay.
Yes.
Sawa, nataka kufahamu hivyo. Nauliza hivyo kwa sababu ili kwa yule ambaye tumemwelekeza kwamba kuna huduma inafanyika pale aweze kufahamu ni huduma ya namna gani ili aweze kufanya maamuzi kama anaweza akafika pale.
Ndivyo.
Dress code ikoje? Pengine kuna mnazingatia pia masuala ya mavazi, muonekano wa nje, ama basi mtu aje tu atakavyoweza, Mungu anamuokoa.
Amen. Umeongea kitu ya muhimu sana, pia iko na shida kule mahali kwingi. Mavazi kwa kuja, unaweza kuja vile ulivyo mahali popote ulipo. Hatuna vazi asoa ya kuambiwa kanisa letu linavaa nguo inakaa hivi ya black, ya white ama ina kona mikunjo fulani.
Okay.
Hakuna kitu kama kile. Lakini ukija pale vile ulivyo, hautafukuzwa, hautaulizwa, hautaibishwa na mtu. Ni kanisa la watu wote. Ukishaingia pale unafundishwa Biblia.
Sawa.
Ile Biblia nayo itakufunza jinsi ambavyo unapaswa kujistiri kama Mkristo, kwa sababu sio vyema pia kama Mkristo unavaa nguo inaacha uchi, inakuacha uchi kabisa wa mnyama. Na ukiangalia kwa kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo pale Mungu alipomuumba mtu Adamu na Eva, maandiko inasema walipokula lile tunda na wakarealize ama wakajitambua kwamba walikuwa uchi, walienda wakatafuta majani ya miti wakajaribu kujisitiri. Lakini ukijaribu kuangalia jinsi walivyojistiri na yale matawi ama ya majani ya mti, hawakuweza kujifunika mwili wote. Kwa hivyo Mungu mwenyewe akaja na akaweza kumchinja mwana kondoo wa Mungu, akatoa mavazi mazuri pale yalikuwa na uwezo sasa ya kufunika uchi wote. Unaona? Na nikisema uchi wote, kuna kiwango kile ambacho kweli nguo ikifika inakuwa uchi.
Jumapili kama tatu zimepita, nilikuwa naongea mahali kwa station moja, nikasema kweli hata we mwenyewe utaona pale kanisa ukiwa uncomfortable, sijui vile nitasema uncomfortable na hauna amani, unakuta unawekelea leso hapa, inamaanisha kuna kitu unajaribu kufanya nini?
Ficha.
Kuficha. So nikasema bandara ya hii masumbufu yote unajaribu kujifunika kanisani, kwa nini usitafute nguo at least angalau hata kama igusi chini inapita magoti? Kwa hivyo pale tutakufundisha pia njia ya kuvaa, but ukiingia haufukuzwi.
Okay.
Unafundishwa vile unapaswa kuvaa kiutakatifu na kulingana na neno la Mungu, sio kulingana na dini. Kwa sababu mtumishi wa Mungu tukisema nifundishe kulingana na dini, utakuta nimetoka na nguo yangu hata ya yangu nasema hii ni ya dini fulani.
Okay.
Vaa rangi yoyote unavaa, lakini jisitiri. Na pia kwa zile mavazi, unajua we kama Mkristo kuna nguo huwezi vaa iko na nyoka, iko na nini, si vizuri.
Okay.
Utafundishwa in details kujua nguo unayovaa, lakini tunasema kwanza huwezi ukajua kama hujafunzwa.
Ni kweli.
Ukiwa kule nje tukwambia usikuje na nguo hii, hautaelewa kabisa ni nini. Lakini ukifika pale utafundishwa uone umuhimu na dhambi. Actually nikimalizia, nikifunga hii, nikikupatia, kama kuna kitu Mungu anachukia, kama kuna kitu Mungu anachukia, vile nimesoma Biblia na nikaona ni uchi. Kwa sababu niseme hii, kuna wale viumbe wanne wamekaa mbele za Mungu pale. Ukisoma kitabu cha Isaya chapter mlango wa 6 aya yake kuanzia 1 kwenda chini pale, utaweza kuona wale viumbe wana mabawa sita. Mabawa sita. Na kwa yale mabawa sita, na maandiko inasema kwa mawili, na ujue mtumishi wa Mungu Jacktan, hawa sio hawana mwili kama huu wetu wa dhambi. Horindi tayari wako mbele za Mungu mbinguni, wanaabudu pale mbele za Mungu na hawatawahi toka pale milele. Lakini kwa hizi mabawa sita, kwa bili yazo wamefunika uchi, that is macho, uso wao. Kwa mawili wanapaa, kulingana na neno vile naelezea pale, tutasoma siku moja. Kwa mawili mengine wanafunika thighs ama mapaja yao. Kwa nini wanafunika mapaja yao? Ili wasimwonyeshe Mwenyezi Mungu uchi wao, kwa sababu ni chukizo, ni chukizo.
Okay.
Na Yesu wakati wanafunzi walimuendea, niseme kidogo, wakamwambia tufundishe jinsi ya kuomba. Neno la Mungu linasema Yesu alipokuwa anawafundisha, anawaambia mnapoomba ombeni hivi: Baba wetu aliye mbinguni. Sikiza hapa mzuri, mtazamaji wa Promover TV. Baba wetu aliye mbinguni, mapenzi yako wewe Mungu yafanyike hapa duniani kama yanavyofanyika mbinguni.
Mbinguni.
Kwa hivyo kwa in other words, vile Mungu anavyoabudiwa mbinguni, vile wanavyovalia, vile wanavyoabudu, wanaangusha taji zao, haijalishi wewe ni askofu, wewe ni mtume, wewe ni evangelisti, au wewe ni nani, lakini wanavua zile titles, zile title zao, wanaangusha chini, wanamuinamia Mungu, wanamwabudu Mungu. Kwa hivyo nilikuwa nikisema, nikimalizia hivi, kama mbinguni kule wanafunika uchi wao, wanaabudu Mungu kwa roho na kweli, wanaabudu Mungu kwa roho na kweli. Kwa hivyo alikuwa anawaambia hata hapa duniani muabudu kwa huo mtindo bila sarakazi.
Sawa, sawa, sawa.
Amen.
Kwa maana nyingine pia ni kwamba wewe katika imani hiyo unaamini kwamba utakatifu unawezekana ukiwa duniani, kwamba unaweza ukawa mtakatifu ukiwa duniani. Kwa upande wa hilo wewe unaamini vipi?
Mimi mtumishi wa Mungu Jacktan, nimesikia watu wakisema, sijui ni mithali ama nini, sikuwa iona kwa Biblia, wanasema kwamba hakuwezekani mtu kuwa mtakatifu. Hata mimi naweza wasapoti kidogo. Na pia wanasema hakuna aliye mtakatifu duniani. Alafu nimesikia watu wakisema hata yeye mwenyewe hakuwa mtakatifu, lakini Hakuna mahali kumeandikwa hivyo kabisa. Yesu alisema ya kwamba ni Baba peke yake aliye mwenye haki, na kuna utofauti ya utakatifu na wenye haki.
Ni haki.
Ninasema hivi, neno la Mungu linasema kwa kitabu cha Waebrania 12:4 ya kwamba bila utakatifu hakuna atakayemuona Mungu. Hiyo Biblia hiyo unasema nimesikia watu wakisema inasema hakuna mtu mtakatifu. Hiyo kinywa tu cha Mungu kinasema kuweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Ya tatu yana ya mwisho ni kitabu tunaita Leviticus, Kumbukumbu, Leviticus. Leviticus ni ile kitabu kiko mbele ya Genesis, ya Kutoka. Hiyo iko mbele ya Kutoka pale.
Mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi 12 ukisoma pale chini inasema ya kwamba anayenikaribia lazima awe mtakatifu. Nataka niseme hivi, utakatifu ni lazima. Ni lazima kwa sababu ni nini? Hakuna wakati nimekuwa nimeitwa semina juzi somewhere na kulikuwa na shida kubwa. Kwa sababu gani? Vijana wameokoka, hawa wanaitwa teenagers. Hawa vijana hawajafikia umri kabisa. Na wakaenda wakapushi yule mchungaji sana. Wanamwambia namna gani? Kuna nyimbo sisi tunataka. Nataka kuonyesha kujibu hiyo swali ya utakatifu. Lazima hizi nyimbo tuimbe. Na nikakuja kurealize kanisani na ni za Mungu.
Kanisani.
Actually ni za Mungu, zinataja Mungu. Lakini sikiza nikuchangaze mtazamaji wa Promover TV. Shetani ameingia kanisani kwa njia ya umaarufu na ujanja sana. Na hakuna wakati shetani atakuja aseme kwamba mimi ni shetani niabuduni. Atakuja kwa jina la Mungu. Kwa hivyo hapa kuna nyimbo zimekuja mara tatu siku hizi duniani. Kuna nyimbo zinaitwa kwa Kiingereza secular, za kidunia. Hiyo ni grupu moja. Hizo ni akina reggae, zile wanaita reggae, zingine rapa nini, nyingi sana ziko pale zinaitwa secular music. Sasa wachana na hiyo hiyo tuweke kando. Kuna mbili hapa zimechanganya Wakristo wakajipata wameingia pale na wanaenjoy, wanafurahia na wako comfortable. Inaitwa gospel. Kuna gospel, nyimbo za Injili. Alafu ikaingia ingine sasa ya juzi ile imeleta shinda kabisa, inaitwa modern gospel.
Modern gospel.
Modern gospel ni nyimbo za Injili za kisasa. Za kisasa sasa. Hiyo unakuta ikiimbwa hata kanisani kweli inataja Mungu, lakini ni vile siwezi nikataja wenye nyimbo kwa sababu si vizuri na si haki, lakini zikiimbwa utakuta kuna maneno ukisikiza kwa undani ni ya kishetani. Ukiangalia zile dancing si za kiungu, ni za kidemons, hasina tofauti kabisa.
Hazina tofauti pia na za secular.
Kwa hivyo hizi nyimbo zimechanganya mpaka wahubiri hawajielewi, maana zinaitwa modern, na unakuta wanasema kitu imefanya nikalia sana. Mimi ni mtu napenda kulia sana wakati mwingine because niko na uchungu kwa moyo nikiona vile tumemwaibisha Mungu. Unakuta kwamba mtumishi wa Mungu tunaambiwa, sijui hii imetoka wapi, kama neno la Mungu limekosa nguvu, I don't know, I don't understand. Maana tunaambiwa lazima tufanye hivi ndio vijana wakubali kuingia, wavutwe.
Wavutwe
Now I was wondering, nashindwa, Mungu ndiye atashuka ashushe standard yake, kiwango chake, hakuja ingie kwetu awe mwenye dhambi kuliko vile Kristo alifanya msalabani. Kama ni Mungu atia yeye akubaliane na sisi, sio sisi tukubaliane na Mungu. Na ninataka nikushangaze ni kwamba hakuna wakati, tupende tusipende, Mungu hatashusha kiwango chake cha utakatifu. Ni sisi tutapanda tuende kule alipo, tutoshane, tufanane.
tufuate kule.
Na hakuna mtu akona nguvu na uwezo wa kuwa mtakatifu, lakini Mungu anatupa neema ya kuwa watakatifu.
Amina. Mtazamaji na msikilizaji, bila shaka mtumishi wa Mungu ametujibu kwa urefu sana, na maswali mengine yapo, lakini tuyaweke kando kwanza. Tuendelee sasa na kipindi chetu hiki cha wito. Nilikuwa nataka kuweka msingi hapo ili tuweze kufahamu hasa ni kitu gani ambacho ukienda katika huduma ya mtumishi wa Mungu utakipata ama anaamini katika nini. Sasa umeshapata, na kama uko tayari hapo na unawiwa kufanya hivyo, utamtafuta mtumishi wa Mungu pale Nairobi, mkabala na Afya Center, ndio ambapo kuna lile jengo wanaabudia pale. Atatoa tena maelezo baadaye, lakini kwa sasa twende kwenye wito. Mtumishi wa Mungu, tupe historia yako mpaka sasa hivi ni askofu, mchungaji, ilikuwaje?
Ndivyo. Ndivyo. Yes.
Uliitwa vipi kwa ujumla? Karibu sana.
Asante sana. Kama vile nilivyosema kutoka pale mwanzo tukianza, ni kwamba mimi naitwa Bishop Koome Ndegwa. Niko active sana pale kwa mtandao wa Facebook. Ukiangalia pale najua hata kama hujanikuta, hatujaweza kukutana one on one, uingie pale itakupatia mwelekeo kwanza ni kipi kinaingia Nairobi na ni kipi kinaenda kufundishwa pale. Na nikijitambulisha, wakati niliingia, wakati nimefundisha neno la Mungu la kweli pale, nimekuja kujua watu hawana shida. Watu wanapenda Mungu. Shida ni sisi viongozi. Unajua kitambo nilikuwa na blame watu, naona kama hawapendi hiyo mambo ya kweli. Lakini nimekuja kujua watu wanatafuta Mungu na wanataka kujua mahali yako, because nilianza kuona watu kutoka South Africa, Nigeria, huku Tanzania, Rwanda, everywhere wanakuja pale, Mungu anawahudumia, anawaponya mwenyewe. Nao mimi naitwa Bishop Koome Ndegwa, nilizaliwa kijiji moja kule Kenya, Meru. Nimetoka kule Meru, lakini pia nimechanganya na Kikuyu kidogo. Although sipendi sana kuelezea mambo ya ukabila, maana mimi sio mkabila, mimi sio Mkikuyu, mimi sio Mmeru, mimi ni wa kutoka tribal of Judah, ile the tribal of Judah, kabila la Yuda lile limeandikwa kwa Biblia. Mimi ni wa Kristo, si Mtanzania, mimi si Mkenya, mimi ni wa kabila ya Yuda pale Meru. Na wakati nilizaliwa pale, nilizaliwa maisha ngumu sana. Nilizaliwa kwa familia ambayo ilikuwa chini, na ni familia ambayo haikuwa inamjua Mungu, haikujua njia za Mungu kabisa. Kwa sababu ninakumbuka nikiwa mdogo pale, kwanza wakati nimezaliwa, before nizaliwe, mama akiwa na mimba yangu, akiwa amenibeba, kuna mtu wa Mungu alikuja kutoka mahali kule na akaongozwa na Roho wa Mungu, akasema, akaambia mama yangu ni kwamba wewe utazaa mtumishi wa Mungu, mchungaji. Akamwambia kwa jina ya Kimeru, Murithi wantu, mchungaji wa watu. Na lakini ni kitu ambayo hawakujua, hata mimi singejua kwa sababu nilikuwa bado kwa tumbo la mama yangu. Lakini wakati nimezaliwa, kulingana na historia ile nimepata tangia wakati nilianza kujijua, ni kwamba nilizaliwa na alama kwa uso wangu. Hata sasa najua unaweza kuiona ya msalaba iko hapa. Nikazaliwa na ile alama,
Sijui kameramani anaweza akaiona huko.
sijui kama unaweza kuiona, iko kwa uso wangu pale,
Imekaa kama msalaba hivi, kama
inakaa kama msalaba. Ni msalaba hiyo, mimi nasema ni msalaba, kwa sababu alisema kwamba akizaliwa atazaliwa akiwa mchungaji wa watu wa Mungu.
okay.
Na kwa hivyo nikaweza kuzaliwa.
Hiyo alama ni tangu umezaliwa ipo.
Tangu nimezaliwa nilitoka nayo kwa tumbo la mama yangu. Na wakati nimezaliwa pale, tulikuta sasa baba yangu alikuwa mlevi, alikuwa analewa sana pombe, na hatukuwa watu wanaojiweza. Na nakumbuka kwa ile mboma kulikuwa na guka yangu, baba wa baba yangu, na yule baba ni kama alikuwa na mambo ya ushirikina pale ndani, kwa sababu ningeona wakati mwingine nikiwa mdogo pale naweza kumbuka ni kwamba alikuwa anatoa jogoo, ananyonga na nyonga kabisa hivi bila kukata, anaiweka juu ya nyumba, na zile nyumba wakati ule zilikuwa za majani na za matope kando. Kwa hivyo ile kuku itakaa pale mpaka ioze. Na kwa sababu ya shida ya pesa, mambo mingi, Mama alikuwa anatoka anaenda kilomita mingi sana kuenda kutafuta hizi sukuma wiki auze tupate chakula na ya kuenda shule. Kwa hivyo mama yangu alifika mahali akaanza kupika pombe kule inaitwa Marwa. Inakaa uji. Akawa anaipika sio kwa kupenda, lakini kwa sababu ya shida. Na hapo ndio mama kila jioni tukienda kulala, because tulikuwa tunalala kitanda moja, wakati mwingine tunalala kwa gunia, unashika gunia hivi, unaikunja, unailalia, ndio blanketi na ndio bando kila kitu. So mama yangu pale alianza kutufundisha kuomba. Na kwa majina yale alianza kutuita, akawa anatuita majina ya kiungu. Anasema mimi najua watoto wangu wote watakuwa wa kiungu. Na kwa hivyo ule mzee, ule guka yangu, kuna maneno alikuwa anaachilia, maneno ambayo ni mazito sana kwa watoto wake. Na ilikuja kufanyika, wakakufa wote. Na yule mmoja nilisikia akimwambia akawa mwenda wazimu.
Walikuwa wanatoa maneno ya laana sasa.
Maneno ya laana na walaani, mtakufa nyote, mtanifuata. Na yule alianzia ni baba yangu, kwa sababu kwao walikuwa wanaume bundi, walikuwa watano na msichana mmoja.
Kwa wangapi?
Na sasa huyu msichana alikufa, baba yangu naye akafuata pale, lakini baba amekufa mwaka wa 2007 nikiwa mtu at least nimeanza kujijua, bado nilikuwa mdogo hata wakati huo, maana mimi nimezaliwa pale 1989. So wakati nilikuwa mama yangu, kuna kitu aliweka ndani yetu kwamba kuna Mungu. Na nakumbuka vizuri nikiwa pale shuleni, nilikuwa walimu wanashangaa na mimi sana. Wakati mwingi ungenikuta nikicheza na watoto, nilikuwa kwa staff room na walimu, na wapea hadithi na Bible nilikuwa nabeba ya Kimeru. Kuna Bible ilikuwa ya Kimeru imeandikwa, hata sikuwa najua kusoma, lakini naibeba tu niende nayo shuleni.
Kwani ulikuwa umeokoka wewe tayari kipindi hicho?
Sikuwa najua Mungu, nini, lakini kuwa najua kuna Mungu. Mama yetu alikuwa ametufundisha kuna Mungu mbinguni, na alikuwa anaomba na ile maombi ya Kikatoliki.
Oh, sawa.
Kwa hivyo nikajua kuna Mungu. So siku moja nikapata hii Biblia ilikuwa imeisha hizi cover. Nikaichukua nikawa na ilikuwa na picha imechorwa, maana ilikuwa Biblia ya watoto, inachorwa picha vile zinafanya kama ni Yesu anatembea juu ya maji. So nikaichukua, hata ingawa sikujua kusoma, nilikuwa naona ile picha na nawaambia hii, huyu ni Yesu. Na wakati mwingi pale nilikuwa napenda mambo ya Mungu. Kwa hivyo nikakuwa, nilipofika darasa la nne, sasa hapo ndio mtu anaanza kujijua. Na nikaanza kuombanga sasa. Naona kuna Mungu, nikaanza kupanda juu ya miti na ubiri. Hata nikikuja huku mama yangu nakumbuka vile wakati nimwambia naenda Tanzania, aliniambia huyo Mungu alianza kukutafuta tangia ukiwa mdogo, unahubiri kwa miti juu na nahubiri vitu sijui Yesu nini. So kuna kitu ndani yangu ilikuwa ndani yangu ya kiungu ambayo ilikuwa inanitafuta. Kwa hivyo niliposoma kufika darasa la sita, nikapotea nyumbani kwa sababu ya shida, nikaenda kutafuta ajira. Kwa sababu wakati mwingi hata uniform, ile nguo ya shule ilikuwa inabidi tunaenda tunafanya kazi mahali tunaokota maharagwe, tunauza, tunajinunulia nguo. Kwa hiyo niliweza kutoroka kwetu, nikaenda nikitafuta kazi kule Meru Town. Nikapatana na mtu mmoja akaniuliza, ungetaka kusoma ama kuwa chokora? Chokora ni wale wanakula kwa street children. Nikamwambia mimi ningetaka kuajiriwa pesa, mimi nataka pesa. Na kwa hivyo aliniconnect na mama mmoja alikuwa anauza pombe pale Meru Town. Ule mama akatupea kazi tukiwa vijana wawili, tulipotea tukiwa vijana wawili. Na kwa shule nilikuwa mtu mwerevu sana. Kwa shule nilikuwa number 1, 2, number 1, 2. Nilipofika pale town sijui mahali popote, na nikakuta na yule mtu, tukapelekwa kwa yule mama. Yule mama akatika advantage yetu. Ikawa sasa huyu kijana mkubwa kidogo kuniliko tulikuwa wawili, ndiye anabeba pombe, ile mitungi ya pombe. Na kwa sababu mimi singeweza kubeba pombe, kazi yangu ikawa ni ya kulisha nguruwe na pia kuchunga mbuzi zake pale town. So nikaenda vile, nikiwa nachunga pale, watu nakuja kila wakati wananizunguka, wanataka kusikia kutoka kwangu, sijui nini walikuwa wanafuata. Mmoja akaniambia, mimi nataka sitaki ukae huku, nataka kuenda na wewe. Nikamwambia mimi sitaki kusoma, nataka pesa. Akaniambia wewe usijali, mimi nitakupea pesa na nitakusomesha. Zote mbili nitakupatia.
Na yule mtu aliweza kunichukua, tukaingia kwa gari lake, tukaacha hizo mbuzi kule, na nikaweza kuenda place inaitwa Kirua. Nikiwa Kirua pale ndipo Mungu alianza sasa kunihudumia. Sababu nilipoenda pale alinipea kazi ya kufuga ndama, hizi ndama. Nikiwa nafuga ndama, nikafuga miezi 2-3, akanirudisha shule. Akaniambia pesa ni yako, sema kile unataka nikununulie na nikupeleke shule. Na nikakubali, akanipeleka shule, nikasoma vizuri na ananilipa kila mwezi, ananilipa mshahara wa 300 ya Kenya. Nikafanya kazi pale. Wakati kulikuwa na El Nino, wakati mvua kubwa sana ilinyesha, nilikuwa class 6. Nilikuwa class El Nino nilikuwa class 3. Yeah, nimekumbuka nilipotea nikiwa mdogo kweli. Nilikuwa class 3. Nikasoma mpaka nikamaliza darasa la 8, akanipeleka sekondari. So nikiwa pale kwake kabla nimalize primary, tukawa every Sunday tunaenda kanisani pale ya Pentecostal. Na sikujua kuna ratiba huwa inaendelea kwa kanisa. Sikujua. Nilikuwa nafikiria tu mnaendanga, mnaendelea kuimba, kunahubiriwa, kueleweki vile kunaenda. So mimi sikujua kuna wakati wa kutoa ushuhuda. Wakati mwingine mhubiri akisimama kuhubiri, mimi najitokeza nawaambia nataka kuimba wimbo moja ya Mungu. Watu wanacheka, sikujua kile wanachekea. Na mimi wakicheka nafurahia. Naongea pale watu wakaona hapana, huyu kuna kitu lazima apelekwe kwa pastor. Nikakataa kukaa na Sunday school, hao watoto wadogo. Nataka kukaa na watu wazima. So unakuta tunapigana na wao, tunapigana na wao. Na kutoka pale nakumbukanga Mungu akanitokea. Siku moja nikiwa kwa kichaka nilikuwa nalia sana. Nikaenda pasipo kusahau kesha moja. Hiyo ndio ilikuwa sijawahi kusahau mpaka leo. Kwa ile kesha tukaenda na vijana wengine, watoto, sio vijana wakubwa, watoto. Na nakumbuka nilipata mchungaji akihubiri kuhusu Elijah, nyama na mkate. Hiyo ndio nakumbukanga kitabu cha Kings, Wafalume. Lakini sikujua wakati huo hata vitabu ni nini. Nilijua kuna Biblia na sijui ni vitabu ama ni nini, nasoma vipi. So nikakuta anahubiri hilo neno ati Elijah alipelekewa nyama na mkate asubuhi na jioni na kunguru. I can tell you, kama kuna kitu ilibeba maisha yangu ni hiyo Injili. Juu nilijipata nimelia, nimelia, machozi imeloa kila mahali, nimeoza kila mahali, nimetoka kwa watoto wengine. Nauliza nyama na mkate asubuhi na jioni, Mungu anatuma kunguru. Ai, ikanisumbua sana. Kwa hivyo wale watoto walienda nyumbani, sikujua, nikabaki nje kwa dirisha, maana tulikuwa tunaogopa. Nalilia pale kwa dirisha na nikaenda nyumbani asubuhi. Wakati nimeenda nikaambiwa niende nifuge ng'ombe, ilikuwa Jumamosi. Jumamosi hatukuwa tunaenda shule. Nikaenda kwa kichaka nikalia sana, nikaambia Mungu, Mungu wangu, mimi nataka niwe mtumishi wako kama Elijah. Naambia Mungu nataka huyo ulikuwa unapelekea nyama na mkate asubuhi na jioni kupitia kunguru. So wakati nikaomba, nikawa nalia sana na nalilia Mungu, nikamaliza darasa la 8. Wakati nimemaliza darasa la 8 nikakutana na band company. Unajua sasa pale umekomaa, umekuwa mtu mzima. So pale ilikuwa shinda kubwa sana, maana sasa shetani alijua kuna kitu ndani yangu na akawa anaingia ananiletea kikundi cha vijana wa rika yangu. Nakuta vile mimi najiendeleza sivyo wao wanavyojiendeleza. Nikaanza kuvuta bangi, nikaanza kuvuta sigara, na kinachonichangaza ni kwamba hata nilikuwa naambia watu kwa wiki moja nikivuta nilikuwa naokoka mara kama 3 ama 4.
Kuokoka vipi?
Mtu yeyote angekuja kuhubiri kwa redio, kuna mhubiri mkubwa sana pale Kenya alikuwa anaitwa Mwiru. Angekuja kuhubiri nilikuwa nashika redio naokoka.
Kwa ajili ya kuokoka.
Na nimelewa. Nilikuwa naogopa sana kufa nikiwa mwenye dhambi. Kwa hivyo nilikuwa najua hii nafanya si mzuri, lakini najipata kuna kitu inaitwa peer pressure inanisukuma, lakini ndani yangu nasikia no, sipaswi kuwa nafanya hichi kitu kitendo. So nikajipata na leo nimeokoka, kesho naanguka, na naokoka kwa wiki mara kama 3 4. Ilifika mahali nikaambia Mungu, mimi nataka Kuokoka kabisa, mpaka inafika mahali nikaanza kujilaani, naambia Mungu, kama nitafanya hichi kitendo tena uniue. Najipata nimetenda tena, najipata nimeanguka kwa usherati tena, lakini kwa sababu ya ile persistence, ile nasukuma Mungu, mimi nataka kuwa kama Elijah, nataka kuwa mtumishi wa kweli Mungu. Nikajipata siku moja, sijui kama niseme hili, nikienda kufanya usherati, kwa sababu nilikuwa nahubiri leo naanguka, nikiwa kijana mdogo sasa wa form 1 pale, naanguka leo, naanguka kesho. Siku moja nikaambia Mungu, nimechoka na mimi nataka nikutumikie. Kwa maajabu ni kwamba nilikuwa najaribu hata kuhubiri hata wakati ule, na vijana tukitoka shule unakuta wakati mwingine mimi ndio nawahubiria. So siku moja nikaenda kufanya usherati, na kulingana vile nilikuwa naenda kufanya ule usherati haikuwezekana. Kuna jambo lilitokea, hatukuweza kufanya ule usherati. Na baada ya wiki kama mbili yule msichana akafa, na nikakuja kujua ameuliwa na ukimwi, amekufa kwa sababu ya ugonjwa wa ukimwi. So hapo ndio nilistuka, nikaambia Mungu, ulikataa nifanye ile usherati nisikufe, na mimi mwenyewe nilikuwa nimekuambia nikifanya uniue tena, lakini Mungu akasuilia nisifanye usherati nikufe. Na hapo ndio nilienda kwa magoti nikaambia Mungu, mambo ya usherati tena, mambo ya pombe tena, na sigara na bangi nimewacha kabisa, nipe neema. Na Mungu akanitembelea. Ikawa sasa yule mwenye alikuwa ananisomesha alikasirika na haya matendo yangu, akanifukuza. Wakati nimefukuzwa pale, nilienda nikaajiriwa mboma ingine. Sasa nasoma shule, tukifunga naenda kazi, nafanya kazi ya shamba boy, ya kulisha ng'ombe, napata ile mshahara kidogo, narudi shule. Siku moja kuna hiyo mboma walinipenda, mimi nilikuwa na kibali sana, nikiingia kila mahali wananipenda. Nikaingia kwa ile mboma, bwana wa pale alikuwa mwanajeshi mkubwa wa jeshi pale Nanyuki, na alikuwa ananidhamini na kila kitu, hakuna kitu alikuwa ananifungia, na mke wake bado. Nikiwa pale siku moja, ndugu ya mama akakuja kutembea. Alipokuja kutembea, alikuja na watoto wawili, kasichana na kijana. Walipofika pale, nikaenda kufungua geti, ingawa sio mimi nilifaa nifungue geti, ni kila mtu yeyote angejifungulia geti. Lakini kuenda kufungua geti, nikarudisha geti moja huku na ingine kule, nikashikilia ile sasa. Wakati aliingia na gari lake, upepo ikaja ikarudisha lango polepole tu, hata sio kwa nguvu, kidogo sana. Ilipoguza lile side mirror, kioo ya kando, ikarundi ikajikunja, haikuvunjika, ikajikunja. Akafungua kioo yake, akaniuliza mbele ya wale watoto wake, huyu chokora umemtoa wapi? Umeona gari kwenu? Umeona gari kwenu? Hilo jambo liliniguza likafanya nifanye agano na Mungu. Sababu nakumbuka alipomaliza kusema hivyo, nilikuwa nimelia, machozi imenifunika kila mahali. Nikakimbia mahali kulikuwa na nyasi ya ng'ombe, nikalala pale kifundifundi, nikaambia Mungu mambo mawili. Mimi nataka unipe vyakula, mavazi, na mimi nitakutumikia maisha yangu yote, sitaki kuwa mtumwa wa mtu. Na hiyo ndio ilikuwa mwisho wangu. Sasa nikaweka agano na Mungu pale. Na nilipoweka agano na Mungu pale, nilitoka nikajipanguza machozi, nilikuwa nimefura sana. Nikawakuta pale nyumbani akiongea na dada yake mwenye alikuwa amekuja kutembelea. Nikaambia dada yake nataka kuenda nyumbani kusoma, na kazi sifanyi tena kwa mtu, mwenye nitatumikia ni Mungu. Akaniambia hapana, huwezi kaenda. Nikamwambia no, sijawahi ona gari kwetu. Ni kweli mimi siko hapa kwa sababu ya kitu kingine, ni shida imenileta. Mimi sio chokora, na hata chokorani watoto wa mtu. Kwa hivyo nilikasirika, nikamwambia naenda nyumbani leo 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 leo. Akaniambia hapana, huyu ndiye ametukuta na ndiye anapaswa halali huku. Agurumishe gari lake, awashe gari lake, arundi. Akamfukuza. Lakini tukabaki pale, mimi nikamwambia hata nikikaa sina amani tena. Kuna kitu nimeambia Mungu kwamba nataka kuwa mtumishi wake sasa, sio mtumishi wa mtu. Nikatoka pale, sikujua ile njia Mungu atatumia sasa nijipate nikiwa na undumu. Sikujua kabisa, lakini nilijua napaswa kuwa mtumishi wa Mungu. Na nakumbuka nasema mtumishi wa kweli, na you can imagine by then hakukuwa na mambo ya ukweli, hakuna kitu tulikuwa tunajua kama kuna injili ya kweli. Yeah.
Yani mtumishi ni mtumishi wenyewe.
Ni mtumishi wa Mungu. So nikatoka pale nikarudi kwetu after one week. Nikarudi nikakaa kwa nyumbani, nikaenda kwa shule, tukafunga tena, nikakuta my brother naye amefungua hoteli, brother yangu napenda sana. Akasema sasa sitakuwa naenda kufanya kazi mbali, nitakuwa nafanya kazi kwake kwa hoteli yake. Alifungua hoteli pale Kianjai. Wengi wananijua pale sana na ninapenda huyo ndugu yangu sana, sababu kwangu alikuwa anaona kama wazimu nikihubiri nikiwa mdogo. So my brother alikuwa anafanya fun of me, anaita marafiki zake wanaketi, anawaambia acha niwaitie ndugu yangu haje awaombee. Nakuja pale nadhani kwa utani sijui, lakini nakuja pale mimi naomba nikiwa serious sana.
Utani tu.
Na siku moja ndio tulikuwa tunalala na ndugu yangu, hakuwa ameoa, tulikuwa tunatumia kitanda moja. Wale wafanyikazi nao walikuwa wanalala kule. So siku moja hichi kitanda kilikuwa na kioo nayo hapa hapa kwa kichwa. Nikaomba, nilikuwa naomba nikiwa nimeketi kwa kitanda kutimiza nini yangu. Haijalishi vile nitaomba, bora tu nitimize ile jukumu langu, wito wangu. Nikiwa naomba siku moja, nikaomba nikalala, mkono wangu hapa ukagonga ile kioo ikavunjika. Na hiyo kitu iliniudhi sana, ingawa my brother anajua sio kwa ubaya, anajua niko hapa. Iliniudhi sana kwa sababu sikujua yeye alikuwa ananichezea. Akasema siku hizi my brother anaomba mpaka anashikwa na roho, anafunja vioo huku. So nikamwambia from today sitalala kwa hii room tena, nitakuwa nalala na wengine pale mezani. So ikawa hivyo, nikaendelea hivyo, nasoma nikamaliza form 4. Nikiwa form 1 pale, sorry, mwaka wa 2020, mwaka wa 2006 nilienda kwa shosho yangu kule Nanyuki.
Bila si.
Nikienda pale nyanya bibi ndio, nikiwa pale ndipo nikitoka Kianjai, kuna mhubiri mmoja pale alikuwa anahubiri neno na nikaona hii neno ni la kweli.
Shosho ni nyanya, si ndio? Bibi. Huku tunaita bibi. Ndio.
Sijui kama huyo mtumishi yako mpaka wa leo alikuwa na kanisa lake moja pale, alikuwa anahubiri. Nikasikia siku moja anasema hapa hatupeani bahasha. Nakumbukanga hiyo sana, ilikuwa mwaka sasa wa 2005 mwisho. Akasema hapa hatupeani nini bahasha, na tunataka neno ya kweli. Nakumbukanga hayo, ndio mara yangu ya kwanza kusikia kumbe kwa neno kuna neno la uongo na neno la kweli. So nilipoenda Nanyuki, kuna redio moja ilikuja pale, sitaki kuitaja jina, na ikawa inahubiri mambo ya utakatifu na haki, watu watubu dhambi zao nini, mambo mengi sana ikahubiriwa pale. Nikasema hili ndilo nilikuwa nataka. Nilipoenda kulala pale nikaona maono. Mungu alikuwa ananitokea sana sana sana. Nikaona kuna, ilianzia kwanza kwa nyoka. Place fulani nilikuwa nimepewa kazi kunaitwa Mkondo. Nikiwa pale nikiwa napiga mahindi maharagwe, nyoka ikakuja. Really, nyoka ya kweli kabisa.
Nyoka kabisa.
Kubwa sana hii ya brown python. Na ni kuku nilisikia zinalia zikiwa chini kwa nini pale kidogo kwa chini ya mahindi. Kuangalia naona nyoka mkubwa sana anakuja. Na nakumbukanga niliambia Mungu nisaidie kuua huyu nyoka. Nikachukua jiwe moja. Mimi ni muoga, nilikuwa naogopa nyoka sana, hata wale hatupendani na huyo mnyama kabisa. Nikachukua hiyo kamawe moja, jiwe moja ndogo sana. Hata leo nashangaa, huwa nashangaa. Nikaenda kuitupa hivi, ilipasua kichwa yule nyoka. Akaruka, akaanguka, nikaanza sasa kumpiga na ule mti yenye nilikuwa napiga nayo maharagwe. Kutoka hiyo siku, hiyo niliua huyo nyoka, sikupata amani tena. Nilikuwa nakutana na nyoka daily siku mara kama 5. Sio kwa ndoto, real. Pale Mkondo, kunaitwa Mkondo, on the way to Kianjai. Nikiwa pale kwa hiyo mboma, juu nilikuwa naenda mara, mimi nilisoma na shida sana. Nikienda kukanyanga barabara nyoka anatokea. Nawaambia ndio huyo nyoka anakimbia. Tukienda kwa miwa nakutana na nyoka, nawaambia ndio huyo anataka kuniuma. Siku moja asubuhi nikaenda kurokota hizi vitu za kuwasha moto.
Tukuni majani. Nikaona njoka mkubwa sana alikuwa kwa shimo mahali. Anajitokeza, nikikaribia anaingia ndani ndio nikaribie. Nikikaa kama naenda anajitokeza. Nikaona, nilikuwa nafikiria ni lizard. Kwenda kufika pale alichomoka wote, tukakimbizana sana. So hicho kipindi shetani aliniwinda sana, maana niliona nyoka karibu wiki 3-4 mfululizo zinanifuata za green, za black, sio kwa ndoto lakini kwa kuziona ndio hizi. Na nikaanza kugonjeka pale sana, nikaomba sana Mungu, nikaomba Mungu sana, nikaambiwa sasa the best way ni ame pale, nirudi kwetu nyumbani niendeleze masomo. So wakati nilienda pale nyumbani ndio nilishift nikaenda Nanyuki. Na kufika Nanyuki nako nikakuta ile redio ilikuwa imefika yenye nasema, nikawa naisikiliza nikasema hii ndio nimekuwa sasa nikitafuta hiyo neno la ukweli. Kwangu nilifikiri nimepata injili ya kweli na nikatosheka kabisa, nikakaa pale. Na wakati nilikaa pale ni mashida mingi nilipitia kule nyuma, siwezi nikataja yote, lakini nikiwa pale nikaanza kufuata yule mhubiri, namfuata sana kwa utaratibu, na hapo ndio nikaanza kubadilika kabisa, naona kuna Mungu hapa. Nikaendelea pale, nikawa nahubiria vijana wengi kanisani. Wachungaji walikuwa wananidhamini sana, hata wa makanisa mengine nikiwa kijana, wanaona kweli huyu tukimpatia vijana wetu anawafundisha vizuri, hata mimi kama sio wa lile kanisa. Nikawa na wale wananiona wa pale Timau wananielewa sana, wale wataniwatch kwa online ama wherever kupitia Promover TV wanaelewa yale maneno nasema. Ikawa na ufufio mkubwa sana wa vijana, nakutanisha vijana over 200 kwa kanisa moja kutoka makanisa tofauti, naenda na wahubiria. Inafika mahali tena wakati nilihamia ile kanisa vijana wote wakanifuata wengi sana. Walipoingia pale nikapigwa vita kubwa sana kwamba natoa vijana makanisani. Unakuta vijana wakitoka shule, tunakuta mahali tunapitia kwa ile shamba ya shosho ya nyanya yangu, tunakaa pale mpaka saa 2 nikiwaambia kuna mahubiri nasikia ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na siku moja ndio nikiwa nimelala nikaona nyota zinaanguka. Zinaanguka. Mimi sio nabii, mimi ni bishop, lakini Mungu ananionyesha maono. Kuonyeshwa si mbaya, lakini kwa njia mzuri. Unajua nimesema hivyo kwa sababu wengine wanajua stand yangu. Mimi sipendi ile nyoka alifanya pale in the Garden of Eden, mtu anakuja anakuambia huyu ndiye anakuharibu, huyu ndiye anakufanya. Kuna mtu mfupi naona hiyo mimi si najua ilifanyika pale in the Garden of Eden kwa nyoka na Adam na Eva. Ndiye anakuja anamwambia mliambiwa msikule yote. Namwambia no, ni tu meaning anampatia yeye mwenyewe information. So mimi sio wa hiyo, lakini Mungu alinitokezea that night. Nikaona nyota zinaanguka na inaanguka ikiwa moto. Inaenda inagonga mboma fulani, naona watu wanachomeka, mboma zinachomeka, najaribu kupitia kwa ile mioto. Hai, kukakaa siku ingine ninaona tena mbingu imefunguka, ni wakati wa mwezi na Kristo ametokezea somewhere, watu wanaenda wanaingia mule. Na kweli hii injili nayo inahubiriwa hapa ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kutubu dhambi, nikaona ni mzuri kabisa. Na nikajipata sasa nimejiingiza pale nikiwa mzima mzima, nikaingia kwa lile dini na nikawa mshirika pale na nikatosheka, sikuwahi toka pale. Nikakaa miaka mingi pale, nikawa wao wenyewe. Wakati nimemaliza kidato cha pili, nikafanywa mchungaji mara moja. Huo ni mwaka wa 2007 na 8 nikawa mchungaji sasa.
17 na nane. Nani sasa akakusimika sasa hapo?
Nani?
Yaani nani alikupatia kwamba wewe ndio mchungaji wao ama?
Ndivyo. Nikiwa pale wakati nilikuwa nahubiri sana kwa streets, kwa magari, na wakati nikiwa shule bado nilikuwa naenda kufanya barua na kampani zingine pale zinaitwa homegrown zingine pale. Kwa hivyo nilikuwa nahubiria wale watu sana. Na kwa sababu nimeenda kwa hii kanisa, hiyo dini yenye nasema, nilipoingia pale nilikuta mchungaji mmoja ametuacha juzi, Mungu aiweke roho yake mahali pema. Mtumishi alikuwa anapenda Mungu sana na ndio naweza ita baba yangu wa kiroho. Ingawa pia alikuwa amehama kwa hilo dini akienda before hafe, lakini alikuwa baba yangu, huyo ndio nilitembea naye sana. Nilipompata pale wakati nilijoin, tulianza na wao. Na akaniambia Hapa wewe uendi mahali. Utakuwa hapa kijana yangu, tukae na wewe hapa mpaka nikulee ukue. So nikiwa pale nilikuwa hasha. Niingia nikiwa asha. Na kinachonichangaza ni kwamba nilikuwa na 6 nilikuwa kanisani. Na nilikuwa naombea mikono yangu kwa sababu nilikuja kujua Asha ni mtu mkubwa sana. Asha anaweza jipaka tope hapa na aguze watu wote kanisani. Ni kweli. Lakini mchungaji ni ngumu asalimie kila mtu Sunday. Lakini Asha ako na uwezo akiwa na uchafu apake kila mtu. Kwa hivyo nilikuwa najiombea sana, najitakaza, naambia Mungu, mtu yeyote nitaguza na mkono wangu, kama ni mgonjwa apone. Mtu yeyote nitaguza na mkono wangu, akiingia ili kanisa asitoke. So nilikuwa najiombea sana, najitakaza juu najua mimi nasimama kwa lango na yeyote ataingia kwa hii church lazima apitie kwangu. Mchungaji anaweza kosa kuwaona wote, lakini wote watapitia kwangu. Kwa hivyo nilijitakaza sana. Nafika asubuhi na mapema na asha watu wanaingia, akaniambia sasa wewe lazima uwe kiongozi wa watu wenye wanatoka nje yenu. Nikiwa mdogo sana. Na hapo ndio akanifanya kiongozi. Tukaombewa, tukafanyiwa nini, nikawa kiongozi wa lile dini. Nikiwa kiongozi pale nilikuwa napenda Mungu sana. Afadhali singefanya chochote niabudu Mungu. Sikuwa na haja na kulipwa mimi. Nikawa na undumu nilipomaliza kidato cha pili mwaka wa 2008 sasa pale. Hapo ndio tukaondiniwa sasa tukiwa wachungaji wa kwanza kwa lile dini. Maana huyo ndiye alikuwa wa kwanza, hakuna mwingine iliyo yote karibu Eastern yote. Tukafanya wachungaji wa kwanza. Na nikaambiwa sasa tafuta vile unaweza fanya ujifungulie kanisa. Hakuna msaada. Najifungulia kanisa mwenyewe. Nikaenda nikaanzisha kanisa, vita kukawa na vita kubwa sana. Naekelewa mambo sijafanya, naambiwa mambo mengi sana pale. Lakini Mungu akanipa neema, nikasikia kweli Mungu ameniita na siwachi. Nikaendeleza lile neno mwaka wa 2010 pale mwisho kanisa ilikuwa imekuwa na ilikuwa na watu karibu 200. Place inaitwa Maili 8. Nilipofikisha 200 akaniambia hapana, wewe sio mhubiri wa reserve, sijui huko interior. Wewe lazima uende tauni kubwa ndio uweze kunenea watu na unaonekana ni full time minister. Nikakubali. Wakati nilikubali nikatumwa place moja inaitwa Umande, nikafungua ingine pale, ikawa na watu wengi sana pia. Nikakaa pale, akaniambia sasa bado nataka uende town nayo kubwa kabisa. Ndio nikatumwa pale Mwea, mahali mishele inatoka. Nilitumwa pale Mwea, nikaenda nikaanza, tulianza tukiwa watu watatu. Kanisa ikalipuka sana. Nikaambiwa sasa wewe hata hapa utoshei. Nataka uende Embu. Embu ni town sasa headquarter ya Eastern Province. Nikiwa pale sasa nakumbuka nikiwa pale ilikuwa mambo ya ajabu sana because nilikuwa naamka asubuhi early in the morning. Tunaabudu kwa darasa kwa shule. Kwa hivyo hakuna vile mtaacha vitu pale, mtabeba. Nani atabeba? Mimi ndio nabeba. Asubuhi naamka, napanga viti, naendea viti mita kama 500, viti 100 nabeba peke yangu kutoka saa 11, napangisha kabisa. Na ujue pale kulikuwa na watu nao walikuwa kinyume na kile na stenda. So nikiwa pale nikawa na sasa hiyo sikuwa bishop, nimekuwa tu pastor. Nikiwa pale sasa nikawa nakuja napanguza viti, naosha, naweka ile curtain vizuri. Halafu nikimaliza naenda nikiombea kiti moja moja. Naambia Mungu, hawa ni watoto wako wanakuja kukalia mahali hapa, kama ni wagonjwa waponye, wasiwahi toka mahali hapa. Na Saturday sijalala, sijakula Saturday, naombea. Kwa hivyo mshirika akikuja hakujua ni nani alibeba hivi viti, hakujua nani alipamba kanisa. Anakuta kanisa imeandaliwa vizuri. Kwa ufupi, siku moja asubuhi ndugu mmoja alikuja pale akakuta vile nimefanya wakiwa na mkewe. Wakaniambia, Pastor,
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111181927 3. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.